Washukiwa watatu wa wizi wa ng'ombe wameponea kuuawa na umma uliokuwa na ghadhabu baada yao kupatikana wakisafirisha mifugo walioiba katika kijiji cha Kandinwa, kaunti ndogo ya Mwea, eneo bunge la Kirinyaga. Mwandishi wetu Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa kweli siku za mwizi ni 40. Gari hili limeteketezwa hadi kumalizika na wenyeji wa kijiji hiki cha Kandinwa, kaunti ya Kirinyaga, baada ya wenyeji kubaini mbinu waliokuwa wakitumia watu wanaokisiwa kuwa wezi wa mifugo. Mtego wa wenyeji uliweza kufaulu baada ya mmoja wa wakazi kupiga kamsa baada yake kubaini kulikuwa na wageni wasiohitajika nyumbani kwake mwendo wa saa 10 asubuhi waliokuwa tayari zizini kwa nia ya kuwaiba mifugo wake.
Asubuhi ya leo sababu tumesikia kelele kelele ya ng'ombe zimeibiwa, tukikuja tukakuta wameimba ng'ombe mbili na ndama wawili, na ni kuzoea wamezoea juu hata juzi walikuwa wameimba mbuzi na wakaimba watoto. Sasa hao watu wametuzoea.
Mbinu ya wahalifu hawa haikufua dafu baada yao kutoweka na kuliacha gari iliyokuwa na ng'ombe wawili wanaosemekana kuibwa kutoka eneo nyingine.
Wanatuiba ng'ombe kila siku kila siku, tukaamua leo hakuna kulala, watafuta, wakakuja wakafungua ng'ombe ya kwanza, ya pili tukajua, tukaamusana watu wakaamuka, tukashika hii gari, lakini wenyewe walitoroka, tukachoma gari.
Tumekasirika sana juu kitu ya kwanza hii mambo imefanyika tangu kitambo sana, na alafu tumekasirika sana hadi huyo mtu tungemsika hivi, ai, tungeongea mambo ingine bana.
Kwenye gari hilo, kabla ya kuliteketeza, wenyeji walipata stakabadhi za kitambulisho inayosemekana kuwa ya wahalifu hao waliotokomea baada yao kuponea chupuchupu. Kwa siku za hivi karibuni, ongezeko la visa vya wizi wa mifugo umeonekana kuripotiwa pakubwa eneo hili, huku wakazi sasa wakirai serikali kuzidisha doria ili kukabiliana na hali hiyo.
Serikali tunaomba ituangalilie huku Kirinyaga, sababu sijuzi tulikuwa na mambo hii ya ng'ombe, sasa tumeanza kuimbiwa ng'ombe zetu, mbuzi zetu, tunataka tuangaliliwe hiyo mambo.
Isaac Famba, TV47.